Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha kujifunza neno la Mungu, kipindi ambacho kimekuwa baraka kwa watu wengi sana kupitia hii YouTube channel yetu ya The Eagle's House TV. Karibu tukapata kujifunza kwa pamoja katika siku hii ya leo, na kama bado hujakwisha kusubscribe katika channel yetu, tafadhali kabla ya kuendelea bonyeza kitufe cha hapo chini kilichoandika subscribe, yes, hapo chini, alafu kisha bonyeza hiyo kengele ili tunapoweka video kama hizi unapata nafasi nzuri ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kujua nini ambacho kinaendelea katika huduma hii ya The Eagle's House, kanisa ambalo lina makao yake makuu katika mji wa Washington hapa nchini Marekani. Mimi naitwa Pastor Gadiel, karibu tuende sote tukaanza kujifunza neno la Mungu, na leo moja kwa moja ningependa tujikumbushe ama tujifunze kuhusiana na maagizo ya Mungu, na somo la kwanza ambalo nimeliweka hapa, yaani kichwa cha habari cha siku hii ya leo ni kwamba kinasema usikiuke agizo la Mungu. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe Mungu unatupenda, na asante kwa wakati huu ambao umetupatia wa kuweza kujifunza neno lako. Ni maombi yangu ya kwamba watu wako wakapate kusikia kile ambacho unahitaji wajifunze, nami ukapate kunitumia nikaweze kusema sawa na Roho wako Mtakatifu atakavyoniongoza. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Nafasi hii nzuri basi ambayo tumepatiwa na Mungu ya kuweza kujifunza siku hii ya leo, ningependa tuitumie kwenda katika kitabu cha Yona 1 mstari wa 11 hadi ule wa 17. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba e Bwana, tukuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule kwa muda wa siku 3 mchana na usiku. Napenda hapo mwisho inaposema kwamba Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule kwa muda wa siku 3 mchana na usiku. Usikiuke ama usiache agizo la Mungu. Ndiyo somo la siku hii ya leo. Lengo la kujifunza kitu hichi ni kwa sababu mara nyingi Mungu huwa anazungumza na sisi wanadamu. Tangu tulipoumbwa, Mungu huwa ana tabia ya kuzungumza nasi. Ukisoma Mwanzo kabisa unaona kwamba Mungu kila jioni alikuwa anashuka ili aweze kuzungumza na Adamu pamoja na Eva. Lakini mpaka pale ambapo alitenda makosa ndipo Mungu akasitisha yale mazoea ya kushuka kila siku na kuweza kuzungumza na Adamu na Eva. Lakini hata baada ya kosa lile bado Mungu alikuwa akizungumza na wanadamu kwa namna mbalimbali. Na katika mazungumzo hayo mara zote amekuwa akiwapatia pia maagizo ya vitu vya kufanya. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo unaona cha kwanza kabisa alichomwambia mwanadamu ni kwamba usile tunda hili, kula matunda ya mti wote, kula chochote ulichokiona katika bustani hii, lakini usile matunda ya mti huu wa uzima na mauti. Kwa kufanya hivyo utashindwa kuwa karibu na mimi, ndivyo alimwambia mwanadamu. Lakini unaona ya kwamba Adam alishindwa kufuata agizo ile, na badala yake akajikuta kila tunda ile, na jambo ambalo limetusumbua mpaka sasa. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba alisema katika watu ambao asingependa kukutana nao mbinguni au akikutana nao mbinguni labda itachukua muda mrefu mpaka waweze kuongea naye, ni pamoja na Adam, kwa sababu wametoka katika shida ya ambayo tunapitia sasa hivi. Inabidi tufanye kazi, tunakufa, tunapata magonjwa kwa sababu tu ya kushindwa kufuata agizo lile ambalo kwake huyo mtu alikuwa anatuambia, aliona kwamba ni swala la kawaida sana. Lakini unaona kwamba Adam alishindwa kufuata agizo la Mungu.
Na hicho kikampelekea kuingia katika shida ambayo sisi miaka zaidi ya 5,000 mbele tunaendelea kuiexperience kwa sababu ya kushindwa kufuata maagizo ya Mungu. Yumkini leo hata wewe inawezekana unapitia changamoto mbalimbali za maisha kwa sababu kuna mambo fulani fulani inawezekana kwamba hujaweza kuyatendea kazi sawa na vile ambavyo Mungu amekuzungumza na wewe. Utaniuliza hichi tulichokisoma kinahusianaje pia na haya ambayo unayazungumza. Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anatumwa kwenda kufanya huduma katika mji wa Ninawi. Lakini yeye Yona kwa kudhani ya kwamba anajua sana, akaamua kwenda Tarshish ili tu kuweza kukimbia uso wa Mungu na kushindwa na kuacha kufanya kile ambacho Mungu amemuhitaji aweze kukifanya kwa ajili ya watu wale ambao Mungu alikuwa anataka kuwaadhibu, lakini alitaka atumie Yona sauti yake ili kuweza kuwapatia maonyo ikiwezekana wabadilike. Na hichi tunachokiona sasa hivi cha Yona kutumbukizwa katika bahari ni matokeo ya yale ambayo alishindwa kuyatenda hapo mwanzo, na badala yake sasa tufani ikawapata katika meli ambayo walikuwa wanasafiria kuelekea katika mji wa Tarshish, na pale wakaamua kupiga kura, ambapo inaonekana kwamba Yona alitupwa katika bahari ile na akamezwa na samaki kwa siku 3. Kuna mengi sana ya kujiuliza katika hadithi hii, lakini kuna vitu ambavyo huwa nikijaribu kuvitazama ninaona kwamba kwanza kuna rehema ya Mungu. Hata kama Yona alikuwa amekosea bado unaona alipata rehema ya Mungu. Imagine kukaa katika samaki kwa siku 3. Ni kazi nzito sana. Sasa hivi wanadamu kwa sababu ya COVID tuna experience shida kupumua kwa sababu tunavaa barakoa ama mask tunaita. Nani ni shida kama unakaa sehemu yenye joto, ni shida kuweza kupumua. Hata ukikaa sehemu ambayo ina baridi pia si jambo ambalo tumelizoea. Lakini imagine Mungu alimweka Yona katika tumbo la samaki kwa siku 3. You can imagine jinsi gani alivyokuwa anapumua kwa tabu. You can imagine jinsi gani alivyokuwa anakula vitu vichafu, kwa sababu by that time I believe bado samaki alikuwa anakula. Lakini Mungu kwa sababu ya ukuu wake na kwa sababu alikuwa anahitaji kumfundisha Yona jambo fulani kuhusiana na yeye anapotoa maagizo, basi akaamua kutimiza mpango ule. Biblia inasema Mungu akatayarisha samaki mkubwa ambaye alitosha kummeza Yona na kuweza kumweka katika siku 3 zile katika tumbo lake pasipo kupata tabu. Na kitu ambacho nataka kujifunza siku ya leo, na vitu kadhaa nimeviandaa hapa ambavyo nataka tuviangalie ili tuweze kuielewa hadithi hii na tujaribu kuirelate basi na maisha yetu kila siku, ili tusiweze kufanya makosa kama yale ambayo ameyafanya Yona, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa inaturahisishia sisi kupunguza safari ya kurudia rudia yale ambayo yalikwisha kuandikwa katika Biblia. Biblia inasema mambo haya yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliopungukiwa na maisha ya zamani. Na Biblia pia inatuambia ya kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. So mara nyingi tunapata tabu kwa sababu tu ya kutokujua vitu fulani fulani ambapo Mungu tayari amekwisha kuviandika. Na Biblia ndio msingi wa yote. So tuangalie mambo haya ambayo yanaonekana katika hadithi hii. Cha kwanza nimeona kwamba moja kati ya vitu ambavyo kujifunza ni pamoja na kwamba ni vyema kutii maagizo ya Mungu. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho unajifunza katika hadithi hii, ambapo wewe mwanadamu, popote pale ulipo, Mungu huwa anazungumza na wewe. Sasa wewe pale unaposikia sauti ya Mungu, inakubidi basi uweze kutii yale ambayo anakuambia. Inawezekana ukawa unajiuliza kinamna gani Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa juu ya kuhusiana na ndoa yako, au juu ya kuhusiana na mchumba wako ama mtu ambaye yu karibu na wewe, akwambia kwamba labda huyu mtu si mtu sahihi ambaye nimemwandaa kwa ajili yako. Na wewe kibinadamu unaamua kukiuka. Unasema lakini bwana, huyu msichana ni mzuri sana, lakini Mungu, huyu mvulana ni mtanashati sana, au ana pesa sana, siwezi nikamwacha Mungu. Hebu niamini basi nianze mahusiano na huyu mtu, alafu labda mbele utaweza kumbadilisha. Na badala yake sasa, kwa sababu ulishindwa kufanya kile ambacho Mungu ametaka, unajikuta unaingia kwenye ndoa na unapata changamoto nyingi kwa sababu ukitenda kile ambacho Mungu alizungumza na wewe. Na wakati mwingine mazungumzo ya Mungu hayawi that clear. Unasikia kitu lakini you are not that sure. Okay? Kwa sababu gani unakuwa you are not sure? Mara nyingi ni kwa sababu ya kelele ambazo unazisikia kwenye maisha ya kawaida.
Kuna mawazo yako, kuna experience yako. Mungu anaweza kukwambia, Bwana, nahitaji wewe usiwe mwalimu na kuanzia sasa hivi labda uwe mwanamuziki, ama usiwe mwanamuziki uende shuleni urudi usome, kwa sababu future yako nimeiandaa ya wewe kuwa daktari. Lakini kwa sababu unadhani kwamba unaweza kuimba, unajikuta kwamba unakiuka kile Mungu anachozungumza na wewe, na badala yake unaingia kwenye muziki for instance, au unaingia kwenye fani nyingine ambayo mwisho wa siku inakuchelewesha wewe kufika pale ambapo Mungu ameandaa uweze kufika katika maisha yako. Okay? So cha kwanza kabisa unachojifunza ni kwamba ni vyema kutii maagizo ya Mungu. Nitakwambia baadhi ya mambo mengine ambayo Mungu amesema. Amesema unaweza ukafanya mambo yote katika ulimwengu huu, lakini usifanye mambo 10 tu ambazo tumeyapatia jina kwamba ni amri 10 za Mungu. Sasa ukikiuka amri 10 za Mungu kwa mfano, automatically unajikuta unaingia kwenye shida. Akisema usizini, ukizini utapata dhambi, utapata ukimwi, utapata mimba za mapema. Lakini ukifanya kitendo hicho hicho ndani ya wakati sahihi, yani ukiwa ndani ya ndoa, automatically unakuwa hujakosea na inakuwa ni baraka badala ya laana. Akikwambia usiibe, ni moja kati ya maagizo yake ambayo ameandika katika amri 10. Usiibe, ukiiba utapigwa, utauawa, utatengwa na watu. Haitakuwa na side effect nzuri kwako. So kuacha kufanya kile ambacho amekuambia, automatically result yake inakuwa mbaya. Ndicho ambacho tunakiona kwa Yona, kwa sababu alishindwa kufuata maagizo ya Mungu, kwa sababu alishindwa kutii yale ambayo Mungu amemwambia, akajikuta kwenye tatizo la kuingia katika tufani, tufani iliyompelekea kumezwa na samaki kwa siku 3. Okay? Hilo ndilo la kwanza. Lazima uweze kutii yale mambo ambayo Mungu amezungumza na wewe au amekuagiza. Namba 2 ni kwamba Mungu akikupa agizo, amekwisha kukupatia agizo, habadilishi mawazo yake. Hili ni jambo ambalo unatakiwa ujikumbushe na ujue siku zote kwamba Mungu anaposema jambo huwa harudirudii. Yeye si mwanadamu hata rudie. Anaposema jambo anakuwa tayari amekwisha kulitafakari, tayari amekwisha kulisema, na harudirudii, habadilishi mawazo yake. Unaangalia hadithi kama ya Nuhu. Nuhu, Mungu anamwambia nahitaji kuangamiza wanadamu hawa kwa sababu wameshindwa kufanya vile ambavyo ninahitaji wafanye na wamenisahau. So nataka kusafisha ulimwengu huu, tengeneza safina, alafu kisha mimi nitaleta gharika na ufanye hivi na hivi na hivi. Akampatia maagizo yote. Mungu hakubadilisha mtazamo wake. Hata pale ambapo gharika ilianza na wanadamu wakaanza kumlilia Nuhu, tufungulie, Mungu tusamee, tuhurumie, tuingie kwenye safina ya Nuhu, hakuna ambaye alipinda, aliweza kupona. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hapindishi mawazo yake. Ukienda katika hadithi ya Sodoma na Gomora, right? Unakutana na familia ya Lut. Mungu anaambia okay, nataka niweze kuiadhibu Sodoma na Gomora, lakini kwa sababu ya rehema ambazo zimeombwa na ndugu yako Ibrahimu, basi mimi nitawaokoa familia yenu. Lakini agizo ni hili nawapatia, mtakapotoka asiwepo mtu yoyote atakayegeuka nyuma kutazama mlipotoka katika mji wa Sodoma na Gomora. Ndiyo nimeamua kuokoa, ndiyo nimeamua kuwasamehe, kuwarehemu nyie, wewe Lutu na familia yako, kwa sababu tu ya mwanangu Abrahamu ambaye ameomba rehema kwa ajili yenu. Lakini nawapatia agizo, asigeuke mtu. Okay? Unaona kwamba pale alipogeuka mke wa Lutu, automatically aliweza kuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo Mungu hafanyi mchezo na maneno yake, na wala harejerejei kama wanadamu ambao tunataka turejee na kurejea yale ambayo tumeyasema ili tuweze kushika au kuweka msisitizo kwa yale ambayo tumeyafanya au tumeyasema. So Mungu anapozungumza habadilishi mawazo yake. Akisema ni A ni A, akisema ni B ni B. Jukumu letu sisi wanadamu ni kufuata kile ambacho amekisema. Okay? Jambo la tatu ambalo tunajifunza hapa ni kwamba huwezi kumkimbia Mungu. Yona amemkimbia Mungu au alimkimbia Mungu, akaamua kwenda katika mji mwingine akidhani kwamba Mungu hayupo kule. Na hichi ndicho ambacho mara nyingi sisi kama binadamu tunajisahau. Tunadhani tukihama katika nchi fulani tuliotoka au tukitoka katika mji ambao tulikuwa tunaishi zamani, tukienda huku tunapoenda Mungu hawezi kutuona. Tuko nje ya nyumbani, tunaona oh, nina uwezo kutenda lolote kwa sababu hakuna anayenijua mtaa huu, hakuna anayenijua katika mji huu, hakuna anayenijua katika nchi hii, kwa wale ambao wamepata bahati ya kutoka nje ya nchi.
Badala yake unakuja kuona kwamba Mungu yupo wakati wote na yuko sehemu zote. So hata pale ambapo unadhani kwa macho kibinadamu watu hawakuoni wala kuzoea kufuata yale ambayo umeagizwa na Mungu, bado Mungu anakutaka wewe ujue kwamba yuko popote na ufanye yale ambayo anataka uyafanye. Ndio maana unaona hata Yona alipokimbia katika safari ile akaamua kwenda katika mji mwingine, bado Mungu alimfuata kwenye meli, akaleta tufani, akaleta yote yale, alimradi tu kuweza kumfundisha kwamba you can't run, huwezi kunikimbia, mimi ni Mungu, Mungu wetu anatawala vyote. So hata pale ambapo umepewa jukumu la kufanya, let's say Mungu amekuamini na familia, amekupa agizo la kulea familia yako na kuitunza, automatically when you get into marriage, umeshaingia katika jukumu la kulea na kutunza familia yako, huwezi kukimbia. Mungu amekupa wito wa uchungaji, huwezi kukimbia. Amekupa wito wa uimbaji, huwezi kukimbia. What you need to do ni kufanya kile ambacho amekupatia. Kama Mungu amekupatia ministry ya kusaidia wajane, you better do it, kwa sababu at the end of the day Mungu atakufuata kuweza kuhakikisha kwamba umetimiza yale ambayo anayahitaji uyatimize katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kumkimbia Mungu. Ndicho jambo la tatu ambalo tunajifunza hapa. Jambo la nne ni kwamba hasira ya Mungu huwa ina rehema ndani yake. Hili ndilo ambalo unaliona hapa, ya kwamba hata kama bado Yona alikimbia, hata kama alifanya makosa yale kukiuka agizo la Mungu na kuamua kwenda katika mji mwingine, bado Biblia inasema Mungu alimrehemu, akaandaa samaki ili aweze kummeza na kumtunza kwa siku tatu. Hichi pia unakiona katika hadithi ya Adam na Eva, ambapo unakuja kuona kwamba hata kama walikula tunda ambalo likatazwa, bado Mungu aliwatoa ndio kwenye garden, lakini bado aliwasaidia akawatengenezea nguo. Biblia inasema akawavika ngozi ya mwana-kondoo. The same to us, sisi kama Wakristo. Yesu kitendo cha kuja kwetu ni rehema za Mungu. Ndio tulikuwa wenye dhambi kwa miaka mamilioni ya miaka nyuma, maelfu ya miaka nyuma, tumetenda yote. Tangu Adam, unaona familia yao ilitenda dhambi, watoto waliuana. Ukienda katika hadithi zote za Abraham na wengine, yote hayo tumekosea. Yesu kuja kwetu ilikuwa ni kutaka kutuletea rehema ya Mungu kwetu na kurudisha mahusiano ya Mungu kwetu. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni msafi, hataki dhambi, akaamua kuturehemu sasa kupitia damu ya Kristo. Badala sisi kuuawa, badala sisi kuishia katika jehanamu, akaamua kumtuma Yesu ili tuweze kumkiri na kumwamini, tujiunganishe tena na mahusiano na yeye. So hata hapo unaona kwamba Yona amekosea, lakini Mungu amempatia nafasi nyingine ambapo amemhifadhi katika mwili wa samaki, katika tumbo la samaki kwa siku tatu, jambo ambalo halijawahi kutokea tena. Ni hadithi moja tu ambayo tunaiona imetokea kama hii. Okay? So Mungu pamoja na kwamba ni Mungu anaweza kuwa na hasira, lakini pia unajifunza kwamba ndani ya hasira yake pia huwa kuna kuwa na rehema. Lakini jambo la tano na la mwisho ni kwamba Mungu hutumia chochote na humtumia yoyote kutimiza mpango wake. Hilo ndilo ambalo unaliona, ya kwamba God can use anything or anybody to make sure kwamba anatimiza mpango wake katika maisha yako. Na ndio pale unaona samaki kwa mara ya kwanza anaweza kummeza mwanadamu na kumtunza kwa siku tatu, anaenda kumtapika katika mji ambao Mungu alihitaji yeye Yona aweze kwenda. The same katika maisha yetu ya kawaida. Inawezekana kuna mengi Mungu ambayo anayaleta kwako kama maagizo, lakini huyataki kuyatenda. As a result za Mungu anaweza kutumia chochote ili kuweza kukurejesha. Biblia inasema nini? Biblia inasema ninawapenda, ninawachapa. So sometimes Mungu anaweza kukuchapa alimradi tu kuweza kukurejesha katika maagizo yake. COVID-19 2020, hata mpaka sasa hivi 2021 imekuwa fundisho kwa watu wengi ya kwamba fedha kuna mahali zinaishia, utajiri kuna mahali unaishia, umaarufu na yote, madaktari kuna mahali wanaishia. Tunahitaji Mungu ili kuweza kupata solution ya mambo fulani fulani ambayo kibinadamu hayawezi kuweza kutibika ama kuweza kutatuliwa. So ni lazima uweze kujua kwamba saa nyingine Mungu anaweza katumia hata mtu ambaye hukumdhani, alimradi tu kuweza kukukumbusha yale ambayo Mungu anayehitaji uyatende katika maisha ya kila siku.
Mungu anaweza kutumia mkeo, Mungu anaweza kutumia mmeo, Mungu anaweza kutumia adui yako ili tu kukukumbusha ya kwamba Mungu anahitaji jambo fulani ulitenda katika maisha yako. So haya ni mambo matano ambayo tumejifunza au tunajifunza katika hadithi hii ya Yona. Lakini this is what I need to tell you kwa kumalizia, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mtakatifu na huwa anazungumza na sisi. So jukumu letu sisi kama Wakristo kuhakikisha kwamba pale Mungu ambapo anazungumza na sisi kufanya yale yote ambayo anatuagiza. Tunaishi duniani kwa mpango wake. Tunayoyafanya yanatakiwa yalandane, yaendane na mpango wake yeye Mungu. But ukishindwa kufanya hivyo ndio unaweza kujikuta unaingia kwenye shida. Na watu wengi wameingia kwenye shida kwa sababu wameshindwa kufuata mpango wa Mungu. Watu wengi wameingia kwenye matatizo ya ndoa kwa sababu wameshindwa kufuata maagizo ya Mungu juu ya ndoa. Wengine wameingia kwenye shida ya kiuchumi kwa sababu wameshindwa kufuata maagizo ya Mungu juu ya kuhusiana na masuala mazima ya uchumi. Wengine wameingia katika shida ya kiroho kwa sababu hawajafuata yale mambo ambayo Mungu ameyaagiza katika kiroho. Inawezekana ukasema mimi pia sisikiagi sauti ya Mungu. Unajua mchungaji, sijawa too spiritual kuweza kusikia yale ambayo Mungu anasema. Nitakukumbusha kitu kimoja. Biblia imesheheni maneno ya Mungu. Biblia imesheheni maagizo ya Mungu ambayo kwayo ukiyafuata utakuwa salama. Ukiyafuata hayo utakuwa na amani, ukiyafuata hayo utakuwa na furaha, ukiyafuata maagizo ya Mungu ambayo yameandikwa katika Biblia utaweza kufanikiwa. Wakati mwingine si lazima nikuwekee mkono nikuombee ili ufanikiwe, kwa sababu tayari Mungu ashaweka njia maalum ambayo ukiifuata hayo maagizo yake automatically utafanikiwa. Utajiuliza ni njia gani? For instance, katika swala la uchumi, Biblia inasema nini? Inasema ukitoa utabarikiwa, atazuia yule alaye. Automatically, kumbe ukitoa utaweza kupata. Nitafungua madirisha ya mbinguni ili niweze kukubariki. Kumbe kutoa fungu lako la kumi, kutoa sadaka ya kawaida, kutoa kwa wajane, mayatima, kanisa lako, itakusaidia sana wewe kuweza kufanya kuwa na kigezo cha kubarikiwa, na kwa sababu tu umefuata maagizo ambayo Mungu amekupatia. Okay? Utasema natamani kuishi miaka mingi, mtumishi niombee niishi miaka mingi. Okay, naweza nikafanya hivyo. Lakini Biblia tayari ishaagiza ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi na heri duniani. Kwa hiyo ili uweze kuishi na kuweza kuwa na siku nyingi na heri duniani, automatically all you have to do ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Na inawezekana kwa bahati mbaya labda ulishapoteza wazazi wako before usikie neno hili. All you have to do, kuna baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho, kuna dada zako, watu ambao wamekuzidi umri, hao unatakiwa uwaheshimu ili Mungu akuzawadie miaka mingi zaidi na heri duniani. So unakuja kuona kwamba Mungu tayari alishakwisha kuzungumza mambo mengi. Utasema kwamba Mungu amezungumza nini kuhusiana na mambo yangu ya mahusiano? Biblia inasema usiamshe mahusiano kabla ya wakati wake. Paulo anaenda mbele zaidi, anasema ikiwezekana usioe, kwa sababu kuna mambo fulani utayakosa kiroho, lakini ukiona tamaa zinakuwaka, oa ili uwe salama. So haya ndiyo Mungu anazungumza kuhusiana na mahusiano. Ukienda kinyume nayo, automatically utapata tabu. So Mungu ameshaweka mengi katika Biblia. Haya maagizo ambayo yamewekwa kwenye Biblia ni lazima uyasome, alafu uyaamue kuyatenda. Kwa kufanya hivyo utajikuta kwamba upo kwenye safe side. Let me tell you real quick. Kuna siku mbili muhimu ambazo Mungu amempatia mwanadamu: siku ya kuzaliwa na siku ya kujua kusudi la Mungu ama agizo la Mungu ndani ya maisha yako. Mungu kabla hajatuumba au alipotuumba, alituachilia na kitu specific, agizo specific ambao alihitaji tulifanye. So ukishakuja kujua kile ambacho Mungu alihitaji ukifanya katika maisha yako hapa duniani, utajikuta unafanikiwa sana, utajikuta una amani sana, utajikuta unaishi maisha yenye nguvu na matumaini na furaha, kwa sababu umefanya yale ambayo ni maagizo ya Mungu. Amen. Yeah, nikadhani ni vizuri kukumbusha hivi katika siku hii ya leo, na naamini kabisa Mungu atakusaidia uweze kuyatenda haya.
Na ukumbuke siku zote haya mambo matano na mengine mengi ambayo yamejaa katika hadithi ya Yona. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya mtu ambaye anatazama kwa saa hii. Asante kwa sababu umezungumza naye na umezungumza nami kuhusiana na kufuata maagizo yako. Yona alishindwa kufuata maagizo yako, akajikuta katika tumbo la samaki kwa siku 3 kama adhabu, lakini akaishia kurejea kufanya yale yale ambayo ulimtuma. Na kuomba basi utufundishe kujua kile ambacho unahitaji tukifanye, kufuata yale ambayo ni maagizo yako, na kisha tukayatende sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye amesikia agizo hili ama neno hili, Bwana Yesu mpatie hekima ya kulifuata na kujifunza kutenda sawa na maagizo yako, kwa sababu kwa kufuata maagizo yako ndiyo salama yetu sisi ambao tunakutumainia. Asante kwa sababu utakwenda kutenda haya na mengi zaidi katika maisha yao, ikiwemo pamoja na kuwafundisha kukujua wewe, ikiwemo pamoja na kubariki familia zao, ikiwemo pamoja na kujua na kukua kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu Bwana Yesu ni kwamba watu hawa wabarikiwe, watu hawa wainuliwe, watu hawa wakue kiroho, watu hawa wakujue zaidi, lakini zaidi watu hawa wakupende zaidi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Kama umebarikiwa na somo hili la leo, ni sifa na utukufu ni kwa Mungu always, okay? Ningependa nikukaribishe sasa katika ibada ya matoleo, nafasi nzuri ambayo unaweza kushiriki baraka katika huduma yetu. Huduma yetu ipo hapa katika mji wa Washington, Seattle. Kuna mengi ambayo tunayafanya katika mji huu, katika ibada zetu za kila Jumapili, lakini pia katika community. Kuna watu ambao tunawasaidia, kuna watu ambao tunasaidia homeless, tunasaidia watu mbalimbali, ili tu kuhakikisha kwamba tunaonyesha upendo katika jamii yetu ambayo tunaishi kila siku. Lakini zaidi ya yote, huduma yetu pia inahitaji fedha kuweza kujiendesha kila siku, kupatia mahubiri kama haya kila siku. Kuna watu ambao wana rekodi, wanasaidia kuedit, wanasaidia kufanya yote hayo, lakini pia kuna gharama mbalimbali za kuendesha huduma. Kwa kama ungeona uko tayari kuweza kushiriki pamoja na sisi, basi kuwa huru kabisa kuchukua information hizo hapo chini na kuweza kutoa sadaka yako ya fungu la 10, lakini pia kutoa sadaka yako ya kawaida na ukapanda mbegu yako hapo, na naamini kabisa Mungu atakubariki kwa sababu utakuwa umefanya kitu chema. Hatutoi kwa sababu tuna vingi, ama hatutoi kwa sababu Mungu anahitaji kutoka kwetu. Tunatoa kwa sababu ni jukumu letu kwa Mungu ambaye tunamtumikia kila siku. Biblia imesema nijaribuni basi kwa matoleo ili mpate kuona jinsi gani naweza kuwabariki. Na ni maombi yangu Mungu akubariki, akuongezee pale ambapo unatoa, ukainuliwe zaidi, ukafanikiwe zaidi katika kazi zako, biashara zako, na kile ambacho umekitoa kikaongezeke mara 100 zaidi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana, tukutane wakati mwingine muda na saa kama hii katika channel yetu hii ya The Eagle's House TV. Barikiwa.